Kwanza JB aliwahi kuwa mwanamume wangu.
Ikawaje?
Si tukaachana?
JB aliwahi kuwa mwanaume wako kabisa?
Yani mwanaume wangu.
Mtazamaji wa Jamvi Online TV, mambo ni vipi? Hill game leo bwana, moja kwa moja tunaweza kusema imetembea mitaa fulani hivi. Mzee wa Club leo nimetembea mpaka mitaa ya uwanja wa Kines kwa chini na nini na hivyo mpaka huku tumefika, tumepenya penya. Asante sana pia kwa watu wote ambao mnaendelea kusubscribe channel TV yetu na mambo yanazidi kuwa mazuri. Leo bila shaka ni kidogo usiku usiku, lakini tumemtembelea Sister Fay nyumbani kwake, na moja ya vitu ambavyo tunataka kuvijua ni pamoja na maisha yake anayoishi kila siku na nini, vitu kama hivyo. Jamvi Online TV imepiga kambi mitaa hii hapa. Mimi naitwa Kivumbi, tuwe sote pale mpaka ambapo tutakuwa tunajua nini ambacho tumekipata kwa siku hii ya leo. Mapenzi mapya niseme haya, mapenzi ya sasa hivi yana muda gani mpaka umevalishwa pete?
Kwanza Ali mtambue tu, Ali ni mwanaume wangu wa kwanza. Yeye ndio mwanamume aliwahi kunitoa usichana wangu toka nikiwa shule ya msingi, then akaenda. Tukasoma, yani tukaendelea kusoma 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 hivyo. Akawa na maisha yake, nikawa na maisha yangu. So aka come back. Alivyo come back tukarudisha tu French hivyo, ushikaji nini, Instagram yako kubwa, tufanye tu makiki, yani tulianziaga huko. Tufanye tu kiki Fei, na mimi nijulikane, mimi si mwanamuziki bwana. Naambia poa, basi wewe tukipika tunini tupost kwa sababu watu watakujuaga huko. Kwa hiyo tukaanza kiki, lakini baadaye ndio hivyo.
Mapenzi yakanoga.
Tukaingia kwenye mahusiano.
Okay. Ikitokea siku moja akaja kwa mfano kama Harmonize hivi akasema bwana nataka nimvue huyu mimi nitembee na wewe, inawezekana? Yaani mwanaume kama yule, hatusemei ni yeye, mwanaume kama Harmonize, mwanaume kama Diamond, mwanaume kama Alikiba anakuambia bwana mimi nataka tufanye maisha, inawezekana? Mwacha aliwa
Hakuna mwanaume yeyote anayeweza kuniconvince nikamwacha Ali.
kwa sasa
Ya si wao tu mastaa, lakini hata wafanya biashara wakubwa. Hakuna.
Hakuna kabisa. Hebu tuzungumze kitu pengine kwa sasa hivi. Gigy tumweke Gigy, sawa? Tunamweka Gigy, tunamweka Amber Lulu, sawa? Tunamweka na Nandy. Yupi unamkubali sana?
Gigy, Amber Lulu, Nandy. Unajua Gigy mimi ameniingiza Instagram. Yaani mimi nilikuwa sijui mambo ya Instagram. Yeye ndo aliniambia dada njoo hapa. Ingia Insta ujulikane. Wewe unaimba vizuri alafu ujulikane. Kwa hiyo siwezi kumchagua mtu yoyote zaidi ya Gigy.
Gigy ndo na mahusiano mazuri kabisa.
Of course. Yeah, she's my young.
Okay. Na pengine tunavyoyaona kuna mambo mengi sana huwa yanaendelea, picha za unambeba bwana mkubwa, unafanya nini? Huyu mzito sana sasa hivi tunaona umbebi. Hii ikoje?
Sasa huyu ananibeba yeye.
Yale ya Kitanga au ya wapi?
Huyu ni Mtanga, ni mwanamume wa Kitanga, yes.
Sasa mbona abebi bebi kama alivyokuwa anabebwa bwana mdogo? Au kwa sababu mkubwa?
Yule ilikuwa kiki, huyu ni original.
Kwa kuna vitu vingine viko private kabisa.
Of course.
Una kipi cha kuambia Watanzania pengine kama Sister Fay sasa 2020 labda na hiki na hiki na hiki, watu wakusubirie vipi?
Na hela nyingi sana kwanza.
Yeah?
Kabisa. Na hela nyingi sana, lakini pia mwaka 2020 kuna kitu kinaitwa Visket. Nafikiri naenda kupiga hela nyingi sana. Kwa hiyo nitaongeza hela nyingi sana. Na washauri tu Watanzania wengi waingie huko, vijana wengi waingie huko. Unafanya kitu ambacho for fun lakini kinakuletea kipato pia. Unajua Instagram tumekuwa tukiposti tu vitu bila kupata faida, lakini huu mtandao Visket umetuletea chochote kitu. Kwa hiyo mwaka 2020 ni mwaka mzuri kwetu. Yeah.
Biscuit.
Yeah.
Tuisubirie
Sana.
Sister Fay, tunataka tufahamu kitu kimoja. Uliwahi kuwa na mahusiano na Daz Baba?
Du. Daz Baba, nimekuwa mtu mzima sasa, nahitaji wife wa kuishi naye. Hapana.
Daz Baba mwana. Daz Baba tulikuwa tunakaa wote Tabata.
Lakini inasemekana uliwahi kuwa mahusiano naye.
Hapana, watu bwana. Hapana, Daz Baba mwana, yani mshikaji wangu, yani kitambo. Kwa hiyo mwanangu kabisa.
Tokea amepata matatizo shehe kuwasiliana naye?
Of course, na alikuwa naweza kusema nyumbani kwangu ndio kama alikuwa ghetto kwake. Kwa anakuja, tunakula, tunajadili. Ya hivyo.
Familia inakuchukuliaje kwa jinsi ya mambo yanavyoendelea kila siku? Wanakuonaje au wanakuambiaga nini?
Familia yangu? Mimi mwenyewe ndo familia.
Baba, mama wako wapi?
Wapo.
Wapo kabisa.
Of course.
Sasa huwa wakiona vitu kama hivi pengine huwa wanachukuliaje?
Kwa sababu wanamjua Fei wa nyuma ya Instagram. Hawana shida na mimi. Wananijua vizuri, yani they know me much. So hamna mtu mwenye tatizo na mimi.
Ushawahi kuona kwa mfano, ngoja nizungumze kitu kimoja. Kuna hili swala sasa hivi, kwa mfano kama Queen Darleen yupo kwenye ndoa ambayo ameolewa na kwenye mume wa mtu, yani kwenye ukewenza.
Kaja mwenyewe hakuitwa mume huyo. Babu Queen Darleen na azidi kukaba, azidi kumpa mahanjumati, azidi kumpa maleti mpaka mke adai taraka.
Wewe unamwambiaje?
Ala. Watu siku hizi hawapigani. Wanapigana tu kimapenzi, yani yule mwanamke wa pili mwenyewe anadai taraka. Nipe taraka yangu. Kwanza mimi napenda.
Kwa hiyo Queen Darleen unamwambia aendelee kukaza.
Yaani aendelee kukaba. Kwanza anayaweza, unamwonaje? Mwenzio kutwa yuko na mume wake. Sasa si mwenzangu na mimi kule anafanya nini? Sijaelewa bado. Usikute na taraka ishaombwa. Na mimi nafurahi zaidi. Ehe, kama ukilegeza, mwanamke mwenzio kaingia analegeza, legeza. Achukuliwe mumeo, sasa tunafanyaje?
Kama anakaza.
Akaze.
Kwa hiyo unaona wewe mwenyewe ukiangalia unaona safi tu, mambo yaendelee.
Ah, mimi naona mambo buli buli.
Haya mtazamaji, tuko na Sister Fei, na umemsikia pia vitu vingi sana akizungumza kuhusiana na maisha yake kwa ujumla na vitu kama hivyo, na pengine moja kati ya vitu ambavyo amezungumza, pete yake ni ya milioni 40. Milioni 40 kwa fedha taslim za Kitanzania kwa pete tu peke yake. Madini mengi sana yapo hapo. Mimi nitataka baadaye tuipige picha vizuri tuone. Hivi Sister Fei, umesema ndoa bado, ndoa majaliwa. Ikitokea mkaachana sasa hivi, unafikiri itakuwaje?
Na kwa nini useme tuachane? Kwa nini usiombe tupatane?
Asi inatokea mama.
Na tunaachana kwa sababu gani kwanza?
Mnaweza mkaachana kwa sababu ya sababu mbalimbali. Binadamu ni wengi bwana. Watu fitna.
Ah, fitina ipi?
Kama hivyo umesema ikitokea akashindwa kukula chakula cha kila siku usiku.
Ah, chakula cha kila siku usiku lazima ale, na akishindwa kweli huwa tunagombana.
Kwa hiyo jamani, hii ni kweli au unatutania? Kwanza ngoja tumsubirie arudi au ilikuwaje?
Ah, leo anachelewa kurudi maskini.
Kwa hiyo yani kabisa wewe unaweza kusema kwamba akichelewa kula chakula cha usiku, wewe
Sio akichelewa, yani asipokula. Kwa sababu starehe yangu ni kula chakula cha usiku.
kwa siku starehe yako wewe. Si ndio? Wewe. Yeye kama hataki na anachoka, unafanya nini?
Starehe yangu ndo starehe yake. Anachokaje? Afu yule sio mwanamume wa daa. Yule sio mwanamume wa chips unajua. Yule mwanamume wa ugali. Yule mwanaume eti.
Sasa mimi nizungumze kitu kimoja. Mimi nataka nione hii ndoa nikupe muda gani ambayo inaweza ikawa tayari.
Kama nilivyoambia ndoa ya Kiislamu haiko complicated sana. Hata hivi tunavyokaa hivi tunamkosea Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo muda wowote, yani pengine hata wiki ijayo tunaweza kufunga ndoa, lakini tu hatutofunga ndoa ya kuonyesha watu kwamba tumefunga. Ila kwa sababu ni mtu wa watu, ni star, basi nitatengeneza usiku, labda nitatengeneza dina, kufanya tu kasherehe kadogo basi.
Kuna watu wengi sana wanavaa vizuri kama kina Martin Kadinda, wakina wanafanya mambo makubwa. Kwa mfano, hujawahi kuvutiwa hata na Martin Kadinda hivi?
Kuvutiwa naye vipi?
Yaani kuwa awe siku moja akuoe.
Of course Martin ni mwanaume mzuri.
Kwani sisi tumesema ni nani? Wewe sisi tumesema hujawahi kuvutiwa naye?
Martin.
Au basi Alile Mtula labda hivi.
Nani?
Alile Mtula yule.
Alile Mtula?
Yule mnaye ni designer.
Mimi namjua Martin Kadinda tu.
Basi zungumzia kwa Martin Kadinda.
Hao wengine mimi siwajui. Martin Kadinda yuko sawa, lakini sijawahi maskini, ila pengine labda kutoka interview ya leo mje mniulize sasa baadaye.
Au mfikirie.
Lakini kuanzia leo nianze kuthink kweli anaweza kawa mume kwangu what what hivyo.
Kwani fakta gani unazohisi kwamba yeye hawezi kuwa nazo?
Ah, no, sijawahi kufikiria, lakini kala yake tu Mi napenda watu weusi. Kwa hiyo kala yake tu kwangu inatosha. Lakini pia napenda watu smart.
Kwa ulivyo mwili wako, hujawahi kufikiria na wewe kupunguza mfano labda utumbo, labda kupunguza utumbo ili siku moja ukonde?
Hivi nilivyo ndo Sister Fei. Nikishapunguza huu mwili sio Fei tena. Yes.
Kwa mfano kama
Kama unavyomuona JB. JB leo akipungua sio JB tena. Kwa hiyo mimi hivi nilivyo ndo Fei. Yeah.
hujawahi kuanza kuwa na wanaume wako wote wanakuwaga wembamba wembamba. Hujawahi kuwa na mwanaume mnene, yani mnene kama vile JB hivi au kama vile alivyo Lemutus labda?
Kwanza JB aliwahi kuwa mwanamume wangu.
Kawaje?
Si tukaachana?
JB aliwahi kuwa mwanaume wako kabisa?
Yani mwanaume wangu, mshikaji wangu.
Hebu twende sawa bwana. JB, yani mimi nilikuwa najiuliza kila siku, ngoja ngoja Sister Fei. Nilikuwa najiuliza kila siku. Wewe kila siku mashemeji zetu, maana yake sasa muda mwingine mashemeji zetu tuseme hivyo. Wadogodogo, ize tukeli. Uje kufikiria na wanaume wenye matumbo ndo hao wakina Lemutus, wakina JB, wakina nani. Uje kuwafikiria fikiria labda kama naweza kana mwanaume kama wewe.
Yani JB kiukweli kabisa yani ingefika mahali pengine tungekuwa wapenzi. Lakini tulishindwana tu kitu fulani. Nilikuwa naogopa sana kuwa nyumba ndogo kwa sababu anampenda sana mke wake. Kwa hiyo nilihisi kama nitavuruga mahusiano yake kule, nitakuwa nimevuruga kichwa chake sana. Lakini kati ya wanaume ambao pengine leo ningekuwa naye mpaka leo ni JB.
Alikizi vigezo ambavyo leo unaona kabisa Bwana Ali anavyo.
Of course. Of course JB ni mwanaume, yani ni mwanaume, yani yule usimwangalie vile na ule mtumbo ukasema mbona kakaa vile, yule ni mwanaume. Yani yule ni bonge la bwana. Yeah, na sio kwamba namsifia mume wangu akasirike, maskini Ali usichukie baby.
Shughuli shughuli ipo.
Lakini namsifia, yani mimi siachagi sifa kumpa mwenye sifa zake. JB ni bonge la bwana, anajua kujali, anajua kuongea na mwanamke, anajua kubembeleza. Yani anajua uthamani wa mwanamke JB. Yes.
Swala la kuwa na mwanaume ambaye hana hela kwako likoje?
Kwani wanaume wenye hela walianzaje kupata hela? Na hao wasio na hela, labda uniambie swala la kuwa na mwanaume hataki kazi kwako likoje? Hapo sawa. Mimi mwanaume asiyetaka kazi nitambalasa, siwezi. Lakini mwanaume asiyekuwa na hela na anafanya kazi, huyo ni bahalesa wa baadaye. Yes.
Wewe huwa unaonga?
Of course. Mimi nishawahi kuonga mwanaume, tena sio mmoja, wengi tu.
Unaweza ukamuonga nini?
Mwanamume wangu wa kwanza kabisa nachokumbuka niliwahi kumjengea nyumba Nyakato Mwanza. Tena nilimjengea nyumba wazazi wake maskini. Nilimjengea nyumba wazazi wake, alinunua gari. I was loving him much. Nilidu vitu vingi sana, nilimsomesha, nililipia degree yake ya ualimu maskini.
Ndio huyo wa kwanza.
Ya wa kwanza kumhudumia? Huyo niliwaka sana. Mwanamume ambaye aliniwakisha sana. Nilitoa kila kitu, yani sikutaka hata niambie ana shida sio ya credit, yani muda wote simu yake full kila kitu. Huyo mwanamume nilimuonga sana, lakini pia alikuja wa pili, wa tatu na wa nne. Baadaye nikawaza, nikasema da, sasa nishachoka kuonga. Kwa sababu kwanza nilikuwa na ile itikadi yangu ya sitaki kutongozwa. Kwa hiyo mwanamume unapomtongoza ni kama mwanamke anavyotongoza. Yaani ukinitongoza ina maana unakuja kunihudumia. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nikitongoza wanaume na maana naenda kuwahudumia. Nikakaa, ndio maana hata nikaja kutoa ile nyimbo nimeshtuka. Kubeba wanaume wasiobebeka, nimeshtuka hivyo nikatoa nikaacha. Kwa hiyo sasa hivi sitaki tena, na alhamdulillah amerudi mshikaji wangu wa kitambo ambaye ni mchapakazi kweli kweli. Yaani kama hamna hela baada ya saa moja atakaa atasuka mtu masaa mawili tumepata hela ya kula. Kwa hiyo nafikiri nimeyapata maisha ambayo sasa kidogo haueni.
Okay. Kwa mlikutanaje naye huyu jamaa?
Nakwambia sisi tulikuwa tunasoma wote.
Mlikuwa mnasoma wote.
Yeah.
Na pengine kazi yake ya ususi alikuwa nayo toka mara ya kwanza au sasa hivi ndio umempa deal hizo?
Ano, yeye wakati mimi nasomea vitu vingine chuo, yeye akawa anasomea urembo Nairobi.
Sister Fei, watu sasa hivi tumeona Wengi wanamuziki wanaimba, wanaenda wanataka kuingia kwenye siasa. Kwa haya unayoyafanya, hujai siku moja kufikiria kwamba unaweza ukaingia kwenye siasa labda?
Nikafanya nini mimi? Jamani, mimi niko hapo kwa support wanasiasa tu. Kabisa kabisa kabisa, lakini kuingia kwenye siasa hapana. Naenda
Kuimba wimbo?
kuimba wimbo wa siasa I will, kwa sababu hata serikali yetu ya sasa inaniconvince kufanya hivyo kabisa kabisa kabisa. Na pengine ninao, kuna nyimbo moja niliimba ya Singeli sijaitoa tu, sijaitoa ya siasa, nilikuwa nimemwimbia mheshimiwa. Kwa hiyo nitaitoa.
Tukizungumza pengine umeshaona wadogo zako wengi sana wana kwenye masuala ya mahusiano wanakwama sana na wengine hata kupoteza usanii kabisa kabisa kabisa. Ushai kuyawaza mapenzi ya Jux na Vanessa pengine yangeendelea yangefika wapi?
Ndo angefika pale alipofika. Kwanza ngoja nikwambie kitu. Unajua tunatakiwa sasa, unaona Vanessa na huyu Roten, something like jina lake ni hilo, wako wameendana vizuri sana. Tutokeni, yani unajua Tanzania hapa sasa tunahitaji kuchangamsha vichwa. Tukianza kuwa ile wote tunabebana hapa hapa Tanzania, tunataka tutoke, yani wanaume wakatafute wanawake mbele huko. Kiswahili chetu kiendelee kupanda. Unajua kuitangaza Tanzania sio kwa nyimbo tu, lakini unaweza kutangaza Tanzania kwa uhusiano pia.
Vipi Irene Uwoya na mzungu wake? Ile ndo safi.
Yes, yani tuchomoke. Tuchomoke na mwingine atoke aende somewhere hivyo, akifika kule huku huku Tanzania anajulikana. Yani tunatakiwa Tanzania ijulikane sana. Yeah.
Wewe unaona ni sawa kabisa tukiwa tunaoa nje, wanaolewa ndivi.
Kaoeni tu, yani kaoeni na sisi tuolewe huko.
Wewe mbona hujaoa huko? Hujaolewa huko?
Ndio sasa katika wale ambao tunabaki. Sasa sio lazima wote tubaki hapa. Lakini kama itatokea, kama itatokea, lakini kama nitaachwa na Niro, sidhani tena kama itakuwa hapa.
Hujawahi Unaweza ukahama kabisa.
Kabisa kabisa kabisa.
Unafikiria nchi gani kwa mfano?
Kwa sababu Diamond kaenda huku, yule kaenda huku, yule kaenda huku. Mimi naweza nikaenda India.
India. Sasa wewe ndio unaenda kabisa kwa kina Shah Rukh Khan.
Kule kwenyewe.
Unaenda kabisa kwa kina Shah Rukh Khan wenyewe.
Nikifika kule sasa nikimpata tu anipeleka Hollywood. Sume tunafanya movie za Tanzania zinakuwa fresh, za kule zinakuwa fresh.
Inakuwa fresh na za kule
Kwa hiyo tunakuwa kitu aya.
kimoja. Unawapenda Wahindi?
Yani si nikwambieje?
Yaani kama ikitokea kabisa hapo kidogo.
Tunatakiwa yani. Of course tunatakiwa tuchanganye changanye mambo. Yani mimi hali akiniacha, mimi naenda kule. Tugawane, wao wanaenda huku, wanaenda huku.
Wakikuacha tunaenda India.
Hiki Kitanzania hiki sasa kionekana lionekana li Tanzania sasa.
Ni Tanzania.
Unajua hizi tamthilia zetu, oh hawazipendi, oh sijui nini, wanatuletea tamthilia za Istanbul hapa. Tunaweza tukienda kule tupata maujuzi. Tunajifanya tunawapenda, tunawadanganya, sio sisi wasanii. Tutalia we, wale si wanalia wale. Wale walii kama mie. Mimi nitafika kule nitalia windini. Maisha yanaendelea.
Anyway, neno moja kumwambia pengine mheshimiwa, pengine hakuna kizaigote ambacho kimeanza kutembea tembea sasa hivi kwa muda wote mlokaa.
Unamaanisha mimba? Mimba haitangazwi, mtoto ndo anatangazwa. Yes.
Lakini mnafikiria kupata mtoto.
Mimba haitangazwi, mtoto anatangazwa. Kwa hiyo kaeni.
Kwa sababu sasa hivi tunakuona kama ulivyo ulivyo tayari.
Mnafiki huyo mtoto. Bwana yeye, ongea kitu kingine.
Wewe tuambie tu kama tayari, maana hata ongea yako sasa hivi kama ya kivivu vivu, yani kama ushaanza kujitambua hivi. Kama ushaanza kuwa mama yani. Tuambie kama una mimba tayari bado.
Alafu nikishakuwa nayo mnataka kuniletea beseni au?
Sisi tunajiandaa wajomba.
Mnajiandaa nani?
Wajomba tunajiandaa kabisa cheleko cheleko.
Sasa kwani unavyokula unategemea nini? Kushiba? Pengine nishashiba.
Yaani mimi ninavyokuona, mimi mtaalamu kidogo, naona kama tayari ushanasa hivi mama.
Pengine lakini.
Wewe kutwa kula wewe chakula cha usiku kinaliwa kila siku.
Basi nikapime, maana sijui.
Chakula kila siku kinaliwa wewe.
Ngoja nikapime maana sijui.
Unajui? Lakini hausikisikia hata kutema tema mate hivi.
Toka tumekaa boshani nimetema mate.
Naona unayameza meza tu.
Acha nimeze, si ya kawaida.
Kwa Sister Fei, tuambie kabisa ushanasa au bado?
No yet.
Not yet. Sawa. Sisi tutarudi tena. Asante sana pia kwa mtazamaji wa Jamvi Online TV. Tulikuwa na Sister Fei, tunajaribu kuzungumza naye mawili matatu, lakini umemsikia kwa baadhi ya vitu ambavyo yeye ni maisha yake halisi na mengine ni maisha ambayo pengine ya kufanya mkono unaenda kinywani. Sasa tuone kwa vile Wewe mtazamaji pengine una lipi la kuzungumza au kama utakuwa na maswali sisi tutamfikishia baadaye. Sister Fei, tukushukuru sana.
Nawashukuru sana, karibuni sana.
Tunakupenda.
Kazi kazi.
Kazi kazi. Ila mimi nilichokipenda sasa hivi umri umezidi. Yaani yu shemeji yetu sasa hivi umri amekuzidi. Amekuzidi kweli au ndio kwa sababu kadi la kliniki hatuna?
Amenizidi umri.
Mbona mimi nimemuona kama mimi mbona namuona kama wewe ndio umemzidi kidogo.
Sasa sisi wanawake. Amenizidi yeye ana miaka, ngoja nikwambie, yeye ana miaka 20 na navyo.
Vitambulisho vya taifa kwani hamna? Si vipo? Kwani unaweza kuvichukua tu kahakikisha?
Ngoja tu nikutajie kwa tatizo, yeye ana miaka 27, mimi na miaka 24.
Miaka 24 na miaka 27.
Kwa hiyo tumezidiana miaka 3.
Miaka 3.
Karibu tena.
Okay. Hadi hapo tunashukuru. Kwa hiyo mtoto hii sasa hivi ya miezi mingapi?
Mtoto gani?
Hii ya miezi mingapi sasa hivi?
Miezi 4 haya.
Ya miezi 4. Okay. Anyway. Basi poa, ya miezi 4 bwana. Mimi asante sana mtazamaji wa Jamvi Online TV, endelea kusubscribe channel TV yetu na mambo yanazidi kuwa mazuri. Mimi naitwa Kivumbi mzee wa Kuloblob. Nimeloblob pia mpaka Kitaiki hapa ambapo nimekutana na Sister Fei na tumezungumza mengi sana. Asante pia kwa Oscar Kasubi, Komando nyuma ya kamera. Nashukuru sana pia kwa crew nzima ya Jamvi Online TV ambayo imeweza kutufikisha pia mahala hapa. Asante na kwa wakati mwingine tena kwenye hili game tutakutana.